Bwana, ni kutokea hapa Chamazi, niko na Mikoi Kisugu mara tu ya mashindano ya wanawake ambayo ilikuwa uwanjani hapo JKT, lakini pia ambao ni under 17 walikuwa kiwasha hapo na ya Kenya under 17 michuano ya Gift. Mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu.
Kwema.
Kwema kabisa, kama nilivyotuona tumetoka kuangalia hii game imeshakwisha. Tunapongeza JKT Queens, wametuwakilisha vizuri ya Tanzania. Hakuna namna ambavyo wamepata point 3 na magoli 3. Mimi nafikiri ilikuwa mechi ya ufunguzi, lakini kwetu sisi kama Watanzania kupitia JKT Queens nafikiri wamefanya jambo jema. Kuna namna ambavyo mechi ya ufunguzi tunapata matokeo mazuri.
Hii unaonyesha uzalendo Kisugu na jezi yako ya Tanzania.
Yes, haya mashindano najua yameanzishwa na CAF, lakini yameletwa katika ukanda wa CECAFA. CECAFA akatuheshimu sisi kama Watanzania kuleta mashindano kwetu. Kwa hiyo kwanza lazima tumpongeze rais wa CECAFA ambaye ni rais wa TFF kuleta mashindano kwetu, kuona namna ambavyo anakuja kutoa support katika hilo eneo. Lakini kikubwa dhumuni na nia mashindano haya ni kuona namna ambavyo vijana hao wa Afrika Mashariki wenye umri wa miaka 17 hususan akina mama wanakwenda kulea vipaji. Kwa hiyo niwapongeze CAF, lakini niwapongeze CECAFA kwa kuleta mashindano haya Tanzania.
Okay, sawa. Kwa hiyo unaona ni chachu namna gani pengine JKT wanakwenda michezo inayofuata, lakini pia unaona dalili za kwenda kunyanyua kombe hili?
Ya, mimi nafikiri JKT wana timu nzuri, lakini kikubwa wajikaze, mashindano yamekuwa magumu. Leo tunaona namna ambavyo wamepata ushindi wa goli 3, lakini haikuwa rahisi. Wakenya walikuwa wazuri, ni watu ambao ukiwaangalia wadogo kweli, wana combination ya timu, wanacheza kwa umoja wao, utaona wanakwenda pamoja, wanarudi pamoja. Kuna muda unaweza kujiuliza hawa kweli ni wasichana wenye umri wa miaka 17, lakini kimsingi baada ya kufanya research nimejiridhisha ni watu ambao wenye umri wa miaka 17. Na ndio maana nawapongeza CECAFA kwa sababu wameona namna ambavyo kuja kuvilinda hivi vipaji.
Okay, sawa, ni kuhamisha kutoka michuano ya Gift ya under 17 tuelekee upande wa Simba Sports Club. Bwana Mwalimu Yanga nilipiga na story jana, amesema Simba Sports Club hamfuzu robo finali, mnabaki na pointi zenu 9. Unamwambia nini?
Ni ngumu sana kumjibu, lakini nimpongeze kwa mawazo yake. Sisi ni Simba, tuna taratibu zetu, tuna mipango yetu. Leo wao walizungumza kwamba hatuwezi kupata matokeo, hatujawahi kupata matokeo katika nchi za Kiarabu. Wao walisema, lakini baada ya kupata wameona wametupongeza. Kwa hiyo sisi target yetu, malengo yetu kuona namna ambavyo tunakwenda robo finali ya shirikisho barani Afrika. Inshallah kwa mipango tuko nayo tutakwenda. Wao kama watani wana haki ya kuzungumza hayo. Juzi walijazana kwenye duka la Mzinze kule. Wakaambizana Simba hajawahi kuchukua point 3 katika ardhi ya Waarabu. Sisi tumechukua point 3 kwenye ardhi ya nini? Waarabu. Wanasema sisi hatuwezi kufuzu, lakini sisi tunawaambia lengo letu sio kufuzu, lengo letu ni kwenda kuongoza kundi. Kwanza wakae wakijua katika kundi ambalo sisi tunashiriki shirikisho barani Afrika, sisi ni majanti. Na ukitaka kushuhudia hili, nenda kaangalia wakati ratiba inapangwa. Sisi tuliingia kwenye pot 1. Nini maana ya pot 1? Maana ya pot 1, CAF anaamini katika hili kundi huyu ndio mkubwa. Sasa wewe kama unatoka huko kizuruda, CAF anamjua huyu mkubwa, wewe mkubwa unakwenda kumdharau, maana yake kuna shida kwenye mindset zako. Kwa hiyo sisi kama Simba naamini tuko vizuri, tuko sawa sawa. Na inshallah Mungu ikimpendeza tunakwenda kufuzu tukiwa Angola.
Nini haswa kinamkuta Mwalimu Yanga, au ni kile kihemuhemu cha kuona klabu bingwa si nisitumie pagumu, pamechangamka?
Ya, mimi nafikiri kinachomkuta kwanza ana mahaba na timu yake anayoipenda. Kwa hiyo mahaba ya timu yake alivyozidisha, hawezi kuona ukweli katika upande wa timu ya mtu mwingine. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiki anachozungumza mwalimu, mimi nafikiri namsamehe kwa sababu namjua ana mahaba na timu yake. Lakini ukweli mwalimu anaongea kwenye mdomo wake, ndani ya nafsi yake anajua kwamba Simba ni klabu bora. Leo hii haijawahi kutokea msemaji amezungumza asubuhi, Simba tumeshiriki robo finali ya klabu bingwa Afrika mara 5 mfululizo. Hatujawahi kwenye mechi 4 kukusanya point 3, point 4. Hatujawahi. Hii maana yake nini? Ilikuwa inaonyesha ubora. Leo Yanga wana survive kwenda robo finali. Sisi tumekwenda mara 4 mara 5 mfululizo. Wakatupa jina mwaka robo. Sasa nendeni mkaulize jina hili mlitoa, mlikuwa mnawakebei Simba au mnawasifia?
Kwa ni swali ndio.
Swali, nendeni mkawaulize jina lile la mwaka robo walikuwa wanatusifia au wanatukebei? Na wakisema walikuwa wanatukebei, maana yake wao kwa nini mechi 4 mpaka leo wana pointi, wanavunja vidole sasa hivi? Tunakuona Ibenge, hata tunakwenda kwa Ibenge, sisi tutapata suluhu. Leo Yanga wamekuwa watu wa kuomba kama matonya. Taifa limetoka kwenye kuomba hili. Taifa sasa hivi linatakia kila mmoja ajitegemea, apambane kwa jasho lake. Mungu anamwambia Adamu, utakula kwa nini? Kwa jasho. Ili ukitaka kula, Yesu anasema lazima ufanye nini? Ufanye kazi. Wao wasitake kwa kuvunja vunja vidole tu, kibenge tuonee huruma, Ibenge tuonee huruma, tubebe. Swala kutubeba katika ile nyimbo anasema nibebe, ni ile haipo.
Wewe unaona Unaona Ibenge anaweza kuwa
Wende wakapambane. Nasikia wameshasafiri.
Wameshasafiri?
Wanataka kwenda kucheza ile gubi kagubua ile.
Wameshasafiri kina nani?
Wache, mimi najua watu wanne wamesafiri. Viongozi wamekwenda Mauritania, wanataka wakafanya cheusi chekundu hivi. No, football ya sasa imebadilika, twendeni tukacheze dakika 90 ziamue. Lakini mimi nitawasaidia wakitaka kufuzu. Juzi bahati nzuri nilikuwa naongea na Ibenge kupitia kwenye simu yangu hii. Alisema Yanga wakitaka kuwasaidia kuna masharti madogo tu niwape. Wawatafute mashabiki wanne, mmoja akiwa mfupi awe na rangi kidogo inayovutia, mmoja awe mnene. Sasa zile rangi zilizotajwa, mmoja nimemwona Mwalimu Yanga. Zile rangi zilizotajwa, mmoja nimemwona Godi Yanga. Zile rangi zilizotajwa, mmoja nimemwona yule mzee wa mwanaita nini wa Maokoto. Anasema hivi masharti yake, waende kule Mauritania awanunulie kahawa, awanunulie tende, lakini wavae msuli. Wakishakubali masharti hayo tu basi. Ibenge
Password hiyo. Kisugu password hiyo.
Yes, yes, anawachia.
Ndio.
Lakini masharti ndio hayo. Mwalimu Yanga mtafuteni, apige msuli, mzee wa Mokoto apige msuli, ndugu yangu Godi apige msuli, isipokuwa Godi ze ndevu kidogo apunguze punguze. Kwenda kununuliwa kahawa akivunja vidole.
Ya bwana Jean Charles Ahoua. Vipi bwana?
Mchezaji bora. Ni mchezaji bora. Ni mchezaji ambaye kiukweli ukiingia katika uwanja huwezi kumuona. Ni mchezaji ambaye si mchezaji yule ambaye wanasema ni mchezaji mwenye vitu vingi. Ni mchezaji ambaye anacheza kwa mkakati. Ni mchezaji ambaye anajua nikivaa jezi ya timu yangu kikubwa kuhakikisha kwamba timu yangu inapata matokeo mazuri. Leo hii azungumzwi sana, lakini ndo mchezaji ambaye ana namba nzuri katika viungo Tanzania kuliko ni kiungo mwingine yoyote. Juzi anatimiza mechi ya 4 ya shirikisho barani Afrika. Anafunga goli 2, ana assist 3.